La salatu wasalam. Hakuna mapenzi nje ya ndoa, huo ni kudanganyana. Mapenzi ya kweli yako ndani ya ndoa. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Taala amemfungulia ni mwanamke, ni mwanabiashara kama Sayyidatul Khadija radhiallahu anha, au ni mwanamke ameachiwa urithi na baba yake akarithi mali kama ile. Kwa hivyo anaweza kuolewa na mwanamume kupitia ile mali yake. Walihasabiha, na vile vile anaweza kuolewa kwa sababu ya kizazi chake. Kizazi chake ni kizazi au familia yake ni familia ambayo inamtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala, familia ambayo ni familia inajitekeleza katika sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walijamaliha, na vile vile mwanamke anaweza kuolewa kutokamana na urembo wake, uzuri wake, kama lugha ya vijana wanasema usupa wake. Bi maana ukimwangalia wanasema ukizima taa ndani ya nyumba itakuwa bado kuna mwangaza, au stima zikipotea hauhitaji kuwasha mchumaa, kwa sababu wao wanaangalia uzuri au umbile la mwanamke kama huu. Walidiniha, ama sharti ya nne ya kuolewa mwanamke ni kwa sababu ya dini yake. Na Mtume sallam akahimiza sana, fadhfar bidhati dini tarbat yadak, tafuta mwanamke ambaye ako na dini, oa mwanamke ambaye ako na dini, ndio utapata yale Mtume sallallahu alaihi wasallam ametangulia kuyasema, ad-dunya mataa wa khairu mataiha almar'atu salihah, dunia ni starehe na starehe ya dunia ni mtu kupata mke mwema. Sasa wengi sisi katika vijana au wazazi, sisi tunaangalia huyu msichana ni wa familia gani. Ikiwa familia yake ni maarufu, ni ya sharifu fulani, ni ya watu fulani, kabila fulani, ndio sisi tunamuozesha kijana wetu. Ama ukija katika vijana, wao wanaangalia urembo wa mwanamke, ameumbwa vipi, ana nini, lao nikiangalia kitanivutia mimi. Na wengi katika vijana ambao ni fikra potofu wako nayo katika akili zao, anaangalia nikioa huyu binti vijana wenzangu watasema nini, nikipita naye barabarani watacomment nini. Wakati hii ni fikra ya kijinga, hii ni fikra ambayo haifai kuwa katika fikra wa kijana wa Kiislamu. Yeye anaangalia rafiki zake watasema nini kuhusiana na umbile la mke wake. Je, umewaolea wao ama umemuoa wewe wa kukustiri? Kwa hivyo ni sisi tuangalie kama vijana, tunaangalia nini katika hao mabinti ambao sisi tunataka kuwaoa. Kwa hivyo Mtume sallam anasema fadhfar bidhati din tarbat yadak, tafuta mwenye dini utasalimisha mikono yako, bimaana utasalimika na fitna ambazo zinakuja na viumbe kama hawa. ومعناه الحث على اختيار الزوجة الصالحة دون النظر إلى اعتبارات أخرى من حسب ومال وجمال مع الخلوة في الدين. Lau utaangalia, hujakatazwa kuangalia urembo wa mwanamke, haujakatazwa, isipokuwa umeruhusiwa. Hujakatazwa kuoa mwanamke akona mali, hujakatazwa kuoa mwanamke wa familia fulani, lakini yote haya yafungamane na dini. Kikubwa ambacho utaangalia kwa mtu kama huyu iwe ni dini. Walamma nazala fi alfidda wadhahab ma nazala qalu ay mali nattakhidh. Masahaba ridwanullahi alayhim, pindi iliposhuka aya ya kuzungumzia dhahabu na fedha, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa thamana, hizo ndio zilikuwa vitu za thamana zaidi. Sawa, ilikuwa ni fedha ama dhahabu, walizichukulia kwa uzito zaidi, na ikawa ndiyo katika mali ambayo wengi walikimbilia kuitafuta. Sasa pindi iliposhuka hii aya, Mwenyezi Mungu anasema walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda. Pindi iliposhuka hii aya, masahaba wakaulizana, je, na sisi tuchukulie katika mali, tutafute mali gani? Kwa sababu Allah tayari ashahukumu katika dhahabu na fedha.
Je, ni mali gani itakuwa bora sisi kuitafuta? Qala Umar radhiyallahu anhu akawaambia masahaba wenzake, fa ana a'lamu lakum dhalik, akawaambia mimi nitawaambieni mali gani mtatafuta, wapi pa kuchukulia mali. Fa awda ala ba'iri, akapanda ngamia wake akatoka mbio anakimbia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa adraka an-nabii sallallahu alaihi wasallam wa ana fi athari, faqala ya rasul Allah ayul mali nattakhidhu. Akamjia Mtume sallam kumuuliza, imeshuka aya fulani inakusudia dhahabu na fedha. Sasa je, sisi tuchukulie katika mali? Je, tutafute mali gani? Tuchume mali gani? Akawa ni kumjibu Mtume sallam akamwambia, faqala la yattakhidha ahadukum qalban shakira, katika nyinyi ambao ni khitabu kwa Waislamu, katika nyinyi kila mtu atafute moyo ambao ni wa kumshukuru Allah. Na hii ni dua ambayo inafaa kila mtu awe ni mwenye kuomba kila siku katika swala. Mwenyezi Mungu akupatie moyo wa kumshukuru, walisanan dhakira, na vile vile umuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akupatie ulimi wa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, ulimi wa kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akasema wa zawjatun mu'minatun tu'inu ahadakum ala amri al-akhirah, na atafute mmoja wenu, atafute mwanamke ambaye ni mu'min, mwanamke ambaye ni mzuri katika dini yake, anasifika na tabia za wanawake wa Kiislamu, wanawake waumini, au ni mwenye kumchukulia mwanamke kama huyu akawa ni mwenye kumuoa. Kwa nini? Litu'inu ahadukum fi amri al-akhirah, ili aweze kumsaidia huyu bwana kutafuta pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo inatakana wanawake au sisi ambao tunakimbilia kuoa tuangalie mwanamke ambaye atakuwezesha wewe kupata ridha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakuwezesha wewe kupata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usiende tu ukajizolea tu mwanamke kwa sababu ni mzuri au kwa sababu ni familia fulani. Ikawa inatakana uangalie tabia zake. Je, ni mwanamke wa Kiislamu? Si kwa sababu tu anavaa buibui au jilbab, la, ile sifa yake au tabia zake, je, zinaendana na tabia za waliokuwa wema katika masahaba wa kike au katika yale aliyoeleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa hivyo sisi tunatafuta mali, mali ya kutafuta ni kutafuta mwanamke ambaye ni mzuri, huyu atakuvumilia katika shida. Watu leo wanasema, ukiingia upande wa pili wanasema tunaoana kwa raha na shida, kuvumiliana kwa tabu, lakini ikifika kipindi cha tabu watu wanakimbiana. Hapo ndio talaka zinatafutwa, wa iyadhu billah. Ama vile vile tuje kwa huyu mtoto ili apatikane. Tayari umetafuta mwanamke mzuri, ana sifa sawa. Sasa ikija wewe unataka kustarehe na ule mwanamke, kwa sababu hiyo ndio njia ambayo inasababisha kupatikana hichi kizazi. Je, Mtume sallam ametufundisha nini? Kwa hivyo ni wewe uangalie, lau utataka kufanya ile shughuli utaangalia njia aliyofundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikaja kuna dua unasoma kabla ya wewe kuendelea na shughuli kama ile ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza vizuri zaidi. Kuna dua Bismillah, Allahumma janibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana. Lau utasoma hii dua wakati wa harakati kama ile, inakuwa ni sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lau itajaliwa kile kizazi kupatikana, inakuwa ni kizazi ambacho kimehifadhika na fitna ya shetani. Hasa tuangalie huyu mama ambaye anakusudiwa, yeye ndio sababu kubwa ya kumlea huyu mtoto. Al-aulad faldhatu al-akbadi hum ashha thamaratu al-hayati ila al-insan wa zinatu al-hayati wa izzu al-wada'u asnanaha wa qadiman qala sha'ir wa innama auladuna bainana akbaduna tamshi ala al-ard.
Anasema mshairi, watoto wetu wako baina yetu sisi, na hawa ni maini yetu ambayo yanatembea katika ardhi. Bimaana huyu mtoto akionekana anajulikana na fulani, huyu mtoto lazima ana baba na mama. Sasa lazima kuna hiyo athari inapatikana kwamba lazima huyu anafungamana na wazazi fulani. Na je, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema nini? Almalu walbanun zinatul hayati dunya, mali na watoto ni zina, ni mapambo ya dunia. Kwa hivyo ni sisi tutafute haya mapambo ambayo tunaambiwa, je, tutayachukulia vipi? Fal auladu laysu milkan lilwalidaini faqat bal milkun lilumma lihadha wajaba ala abawayn an yuhsina tarbiyata auladihim. Tukawa tunaambiwa kwamba watoto hawa ambao sisi tunawaona si kwamba wazazi ndio wanaomiliki peke yake, si milka ya wazazi peke yake, isipokuwa ni milka ya umma. Wazazi hao ambao uko nao ni milka ya umma, wewe umemiliki kwa niaba ya umma wa Kiislamu. Kwa hivyo ni sisi tuangalie vipi tutawalea hao watoto mpaka waweze kuwa ni matunda bora katika mujtama kama huu. Walianna tiflu juz'u la yatajazzau an ummihi bal huwa qit'atun min kiyaniha falahu huququn wa wajibatun ala alwalidain wa khasatan al-umm wa hadha alhuquq tatalakhasu fima yali. Anasema mtoto ni kipande ambacho hauwezi kukitenganisha na mama yake. Bimaana ni kama kipande cha nyama ambacho huwezi kukitenganisha na mama yake. Sawa? Na hao watoto juu yao wazazi wako na majukumu. La kwanza kabisa al-irda, ni kule mzazi kumnyonyesha mtoto wake. Katika malezi hilo ndio la kwanza ambalo linaangukia kama jukumu kwa mzazi hasa wa kike, kumnyonyesha huyu mtoto. Falwajib ala al-um irdaa, wa min huna jaa al-khitabu rabbani liyujiba dhalika ala al-um. Na hii ikaja ni mazungumzo Allah anazungumza kumzungumzia mama, akamwambia mama, wawasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain an ashkuru li wa liwalidayya ilayya al-masir. Akasema Allah Subhanahu wa ta'ala, walwalidatu yurdi'na awladahunna hawlayn kamilayn liman arada an yutimma ar-rida'a. Wasia wanapatiwa wanawake wa Kiislamu ni juu yao kuwanyonyesha watoto wao kwa miaka 2 kwa yule ambaye anataka kutimiza kule kunyonyesha mtoto kisawasawa. Leo sisi tunanyonyesha watoto wetu miezi 6, au ule amejitahidi zaidi anamnyonyesha mwaka mmoja. Sababu kubwa wanahofia yale wanahofia yasianguke, ikawa ni sababu ya kuolewa mke wa pili, na hii si sababu ya mtu kuolewa mke wa pili. Yeye anakuwa na wasiwasi kwamba lau maziwa yatashuka inakuwa ni sababu ya mume wake kuangalia kwingine. La, sasa ikawa ni lazima mzazi ajaribu, ajitahidi zaidi kumnyonyesha mtoto wake kiasi cha muda wa miaka 2, na itakuwa inamsaidia mtoto kama huyu, kwa sababu hakuna kizuri cha kumpatia mtoto hasa akiwa mchanga kama maziwa ya mama. Ama thani, ama jambo la pili, tarbiyatuhu, kumlea huyu mtoto. Wewe kama mzazi una jukumu gani juu ya huyu mtoto? Fa husnu tarbiya simatu min simati al-umm al-muslima. Ama uzuri wa malezi ya mtoto ni katika alama. Alama, ukiona mtoto fulani ana tabia nzuri, ana nidhamu, anamtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala, utajua hii ni alama ya mama yake au ya baba yake, kwamba familia ambayo wametokea ni familia ambayo inalea watoto katika kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tabia yenyewe ni khalqu sami, khulqu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi alkiram ridwanullahi alaihim ajma'in. Wa tarbiyati abnaiha laysa minnan au fadlan minha lakinahu wajibun wal fitra allati fataraha Allahu alaiha. Ikawa hii ndio mfumo alioweka Allah Subhanahu wa Ta'ala, awe huyu mwanamke wa Kiislamu atajitahidi katika kule kumlea huyu mtoto. Na malezi hayaishii pale mzazi Kumuogesha mtoto wake, kumfulia nguo zake, la, isipokuwa ni mfumo ambao ni mfumo umejaa mambo mengi sana ya huyu mzazi kuzingatia. Mojawapo ambao ni katika muhimu zaidi, gharsul aqidatu safiya annabighatu min alkitabi wassunna as-sahiha, ni kule huyu mzazi kumjalia mtoto wake akawa na aqida, akawa na itikadi ambayo ni ya kisawasawa, itikadi ya kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala, itikadi ambayo itamwezesha yeye kutoboa katika ulimwengu kama huu. Waqala ta'ala, na Mwenyezi Mungu Ta'ala anasema fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Anakuambia cha kwanza wewe kama Muislamu, ama cha kwanza wewe kama mzazi kumfundisha mtoto wako ni kumfundisha kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nani, kumtambulisha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nani. Je, Allah anaabudiwa vipi? Allah yeye ana nguvu kiasi gani? Kazi yake ni gani? Ndivyo huyu mtoto apate kumwelewa Allah Subhanahu wa Ta'ala na apate kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqala Abi Abbas Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala kuntu khalfa an-nabi sallallahu alayhi wasallam yawman faqala ya ghulam inni uallimuka kalimatin ihfazillah yahfazuk ihfazillah tajidhu tujahak idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah wa'lam anna al-umma law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak wa in ijtama'u ala an yadhurruka bi shay'in lam yadhurruka illa bi shay'in katabahu Allahu alayk rufiyat al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Anaeleza sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhuma, anaeleza Mtume sallam, anaeleza wewe kama mzazi, je, unafaa kumpatia mtoto wako wasia gani au unafaa kumfundisha nini pale anapoanza kuzungumza, pale anapoanza kupambanukiwa na mambo? Anasema ya ghulam, alikuwa anamfundisha huyu sahaba Abdullah ibn Abbas. Mtume sallam anamfundisha, anamwambia ya ghulam, ewe kijana, i'lam, tambua, mimi nitakufundisha katika haya maneno na nataka uyashike vizuri. Ihfadhillaha yahfadhuk, muhifadhi Allah na wewe atakuhifadhi. Bimaana tekeleza katika yale Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha na ujiweke mbali na yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza. Ihfadhillaha tajidhu tujahak, wewe kuwa mwenye kuhifadhi Allah, tekeleza amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala na utampata Allah katika msaada wako. Wa idha sa'alta fas'alillah, na ufundishe kijana wako au binti yako, lau utakuwa na shida, lau utapata matatizo kimasomo, kikazi, kimaisha, ukapata misukosuko, fa idha sa'alta fas'alillah, ukitaka kuomba, ukitaka wa kumuomba, usifikirie fulani, usimtafute fulani, mtafute Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuwa ni mwenye kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha sta'anta fasta'in billah, na utakapotaka msaada, taka msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile sikiza maneno mazito, anasema wa'lam, na utambue ewe kijana, anna al-umma law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in, lau umma mzima utakusanyika kwa kufaidisha wewe, wakataka kukusaidia wewe, lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk, qad katabahu Allahu lak, hawatakufaidisha, hawatakunufaisha isipokuwa kile Allah amekadiria kwamba hicho ndio kitakufaidisha. Kwa hivyo wakisema watakukusudia kukuchangia milioni 20 ili ufungue biashara au kimasomo, na Allah aliandika milioni 1 peke yake ndio itapatikana, hiyo ndio itakuwa ni kupita mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hiyo ndio inatakana wewe kama mja uridhie kwamba ni kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa in ijtama'u ala an yadhuruka bishay'in, na lau huu umma bado utakusanyika ili watake kukudhuru wewe kama kijana au wewe kama Muislamu, tambua hawatakudhuru isipokuwa kwa kile Allah amekuandikia kudhurika nacho wewe kama mja. Wa fi riwaya ihfadhillaha tajiduhu amamak ta'rifu ila Allah fi raha ya'rifuka fi shidda. Vile vile lau utakuwa Allah amekuneemesha, amekufungulia maisha, basi tambua kwamba kuna ibada, tambua kuna mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usiwe ni kutumia zile mali katika kumwasi Mwenyezi Mungu Ta'ala, usitumie wakati wako katika vitu ambazo zinamkasirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na wewe vile vile lau utahifadhi mipaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lau utamtambua Allah wakati wa neema alizokupatia, vile vile Allah atakutambua wakati wa shida zako, wakati wa balaa, wakati wa pale wewe unapata mtihani ukamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakuwa ni mwenye kukujia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa alam anna an-nasra ma'a as-sabr, na vile vile tambua kijana kwamba nusra siku zote inakuja kwa wenye kusubiri. Wa anna al-farju ma'a al-karb wa anna ma'a al-usri yusra, na siku zote baada ya dhiki ni faraja, baada ya dhiki ni faraja. Kwa hivyo ni wewe kama mzazi kumkuza mtoto wako na itikadi kama hii kwamba lau atapata matatizo awe akijua kwamba wa kumlilia ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kabla hajafikiria baba, kabla hajamfikiria mama au hajamfikiria ndugu, awe akijua wa kwanza wa kutangulizwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pale atapokuwa na shida awe ni mwenye kumkimbilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama katika kumalizia mbio mbio, anasema ta'limuhum sala, ni kuwafundisha watoto wetu swala. Lazima sisi kama wazazi tuwafundishe swala kama alivyoeleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Sabra, muru sabii bisalati idha balagha 7 sinin wa idha balagha 10 sinina fadribuhu alayhi. Ikiwa mtoto akifika miaka 7, mzazi anatakana awe ni mwenye kumwanzisha kumfundisha namna ya kuswali, na vile vile akifika miaka 10 na haswali, inakuwa ni wajibu kwa mzazi kumwadibu mtoto kama huyu. Na vile vile katika zaidi ya kumlea watoto ni taalimuhum alquran, ni kuwafundisha kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwahifadhisha kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama ya tatu vile vile juu ya mzazi hasatan mwana wa kike ni yeye kumjalia au kuleta mapenzi ndani ya huyu kijana katika kule kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala na vile vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwamba annahuma muqaddimani ala ma siwahuma min albashari ayan kana, na kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio wa kutangulizwa katika mapenzi, wa kumpenda kabisa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha uwapende katika watu wema, kisha vile vile katika viumbe wengine kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama vile vile katika kumalizia ni pale mzazi kuleta uadilifu baina ya watoto. Mzazi kuleta uadilifu baina ya watoto, usio utampendelea kijana kushinda msichana au ukampendelea msichana kushinda kijana. Hii inaweza kuleta madhara hata katika uhai wako, unaweza kuleta balaa hata katika uhai wako. Wacha ukifa, hata wakati wewe bado uko hai inaweza kuleta balaa, kwa sababu Mtume sallam ameamrisha sisi kufanya uadilifu baina ya watoto, awe ni msichana awe ni kijana. Lakini kija ni urithi, hayo ni masala mengine. Lakini katika kule kuwatukuza hawa watoto, kuwaletea zawadi, kuwaongelesha, kuwapatia nasiha, kuwafundisha, kuwatafutia masomo mazuri. Usiseme leo msichana huyu nikimsomesha kazi yake ni kuolewa tu, la, anatakana pia na yeye apate masomo mazuri, ndio kesho awe katika nyenzo ambazo zitashikilia umma wa Bwana Mtume sallam. Wangapi katika wanawake walikuwa ni masahaba ambao masahaba wa kiume walikuwa wanaenda kupata elimu kupitia kutoka kwa masahaba wa kike. Kwa hivyo ni sisi pia tuwafundishe watoto wetu hii dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile pia tusidharau dini au tusidharau elimu ya dini. Muhimu zaidi tuwafundishe watoto wetu elimu ya dini, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tajalia lau wakimtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala watakuwa ni watoto ambao ni wema, na vile vile watakuwa ni kushikilia nafasi bora katika umma wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kufikia hapo tunakifika kikomo. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in.
Bila kupoteza muda ni wakati wa maswali sasa. كيف درجة الآخر؟ أخذ مو شاغل هذا، مو شاغل، غير شاغل،
هذا شاغل
غير شاغل.
شاغل.
Maswali.
Na mama zetu.
Kuna maswali yameandikwa hapa. Nani atasoma?
Kijana, swali kwa shekhe letu. Kijana kama hana baba, ako na mama, mama ataweza kumwombea mchana msichana?
Msichana.
Fahamtu swali?
Aiyo. Bismillah wassalatu wassalam. Bismillah wassalatu wassalam, bismillah. Naam. Nauliza kijana kuna mama, bi maana hana baba. Je, mama anaweza kumuombea msichana? Naam, katika uruf imepita kwamba mama sana hata ndio anahusika. Mama hata ndio anahusika zaidi kutafutia kijana wake msichana wa kuoa. Kuna sehemu ya baba, lakini katika masala ya kutafuta mama anaweza kumtafutia kijana wake bora, aangalie yale ambayo tumetaja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam. Nadhani swali imefahamika.
Kijana anataka kuoa, hana uwezo.
Naam, bismillah, salatu wassalam, bismillah. Kijana anataka kuoa lakini hana uwezo. Inakuja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nini? Katika ile aya amezungumzia watu kuoa, katika aya ambayo ni mahalu shahid, anasema in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadlihi, ikiwa kijana atakuwa ni maskini fakiri, lakini yako na nia ile, fa idha azamta fatawakkal ala Allah, umeazimia kuoa kwa nia ya kujistiri, kwa nia ya kujihifadhi na machafu, wewe maadamu umeazimia kuoa, mtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala na atakufungulia njia. Na iko mifano ambayo sisi tumeshuhudia. Kijana alikuwa hana uwezo hata shilingi moja, na alikuwa amealikwa darsa sehemu, akasema jamani, mimi nawaalika harusi yangu, na hajasave. Wacha sisi tunakusanya miaka miwili mitatu, na bado unasema sijajipanga. Akaoa, akasema anataka kuoa. Wallahi kulitokea Muislamu akamwambia nipatie namba yako, sababu yeye amemtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akampatia. Sisi tunaongojea, akamwambia baada ya asri usipoona message unikumbushe. Ilikuwa Ijumaa, baada ya asri kijana tumeswali, kumuuliza, ikawa tumeswali ndio message inaingia. Baada ya swala akaangalia, akakuta ametumiwa 100,000. 100,000, kitu ambacho sisi tumeshuhudia. Shida kubwa sisi tuko na imani, sisi tunajua Allah ndio anapeana, lakini yaqini, ile yaqini kwamba nina imani 100% Mwenyezi Mungu ataniwezesha, hiyo ndio tunakosa. Kwa hivyo wewe tawakkal kwa Mwenyezi Mungu Ta'ala, maadamu umetafuta zile sababu za kukuwezesha wewe kuoa, na Mwenyezi Mungu atakuwafikia. Wallahu a'lam.
Wamependana lakini wazazi hawajaridhia. Yani kijana amependa msichana lakini wazazi hawajampenda yule msichana.
Awalan, kwanza, bismillah, salatu wassalam. Hakuna mapenzi nje ya ndoa. Huo ni kudanganyana. Mapenzi ya kweli yako ndani ya ndoa. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Sawa, mwanzo kabla ya ndoa hakuna mapenzi, semeni tunadanganyana. Sawa, inakuwa ni kudanganyana, na hii ni makosa vijana wetu wanafanya, lakini sababu kubwa inarudi kwa wazazi.
Sisi tunalaumu wazazi. Kwa nini kijana na msichana watongozane wakati Mtume sallam ametufundisha njia ya kufata? Umemuona msichana, umeridhia, fata mzee wako, mwambie mzee boma fulani. Ama wazazi wakijiwa wanaangalia kijana huyu ana nini, anafanya kazi wapi, amesoma mpaka wapi. Inakuwa ni sababu ya msichana na kijana wao kufanya mchezo wao nyuma ya wazazi. Leo imefikia sehemu ambao ni maradhi makubwa katika mujtama wa Kiislamu, tunaozesha watu na ni wajawazito, na hii ni makosa ya mzazi. Kijana ako na madhambi yake, lakini sababu kubwa ni mzazi. Kijana ni kabila fulani, msichana ni kabila fulani. Kwa nini kijana wangu aoe kabila fulani? Kwa nini msichana wangu aolewe ni kijana anasukuma mkokoteni, anafanya boda boda? Mimi nitarajia mtu atakuja na Prado hapa anisimamishie. Sisi tunaozesha vijana wetu ili huyu kijana akioa mtoto wangu atatusaidia sisi kama wazazi wa msichana. Hii ni makosa. Kwa hivyo kijana, nasiha wewe kwanza, maadamu umefikia katika hali kama hii, mwanzo rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fanya tauba, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha, na vile vile mshauri mwenzako pia afanye tauba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha shikilia ibada na yeye ashikilia ibada, mumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa wale wazazi, njia pili, ikiwa wale wazazi hawajaridhia kwa sababu wewe ni kabila fulani, ama wamekutoa kutomuoa huyu msichana kwa sababu ya kando na sababu za kisheria, ni vizuri ukimuona kadhi, kadhi ataweza kuongelesha wale wazazi na ataweza kuwapatia nasiha. Na zaidi tunawaombea wazazi wetu Mwenyezi Mungu Ta'ala awafahamishe dini na vile vile awafanye wawe na nyoyo nyepesi za kuozesha vijana wetu au kuwaozesha mabinti zetu, hasa ikiwa ni kijana amekuja, kijana mzuri, kijana kuna dini na kuna tabia.